Mtuhumiwa mmoja wa Marekani amepoteza maisha baada ya kushambuliwa na maafisa wa usalama katika eneo hilo. Chanzo cha tukio hili, mtuhumiwa alifyatua risasi karibu kabisa ya ikulu ya White State pale nchini Marekani baada ya vuta ni kuvute kati ya maafisa wa usalama na kijana huyu. Takribani risasi zililindima katika eneo hili si chini ya masaa 2 pale, lakini taarifa zilizotufikia mpaka sasa hivi bado japo wamepoteza maisha, lakini bado hazijafahamika hasara gani hasa zimetokea katika eneo hili na watu wangapi wameweza kupoteza maisha. Lakini mpaka sasa hivi ripoti zinazoendelea kwamba ni mtu mmoja tu ambaye amepata majeraha katika vuta ni kuvute urushaji wa risasi katika kipindi chote cha masaa 2, lakini bado takwimu sahihi hazijapatikana. Endelea kufuatilia New TV kwa ajili ya update mbalimbali, lakini kufahamu hasa hasara ngapi zimetokea. Je, maafisa wa polisi wangapi wamepata athari katika mavutano hayo ya takriban masaa 2? Mimi naitwa Shikina na Tambalele, karibu endelea kufuatilia Newcoy TV. Najua unajua, lakini hapa ni sehemu pekee wewe utakayojua kiundani. Hakikisha unafanya subscribe pale YouTube channel kwa sababu matukio yote yatakuwa pale.